Yes, bwana, kazi yetu kubwa sisi ni kusogezea zile story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa ni moja kati ya breaking news ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana. Mmoja kati ya watangazaji ambaye anafanya vizuri sana TimesFM anafahamika kama Lil Ommy, ambaye amekuwa akitrend sana na kipindi chake cha The Playlist ambacho kinafanya vizuri sana na watu wamekuwa wakikifuatilia. Kimekuwa kina wafuasi wengi sana ambao wanakuwa wanafuatilia jioni kipindi hicho ambacho kinakuwa kinaanza, na Lil Ommy amekuwa akifanya hivyo pia, lakini pia amekuwa akifanya interview na wasanii ambazo anaziposti kwenye YouTube channel yake, na ni moja kati ya watangazaji ambao amepewa tuzo na ni mtangazaji ambaye kiukweli amekuwa akiinspire watu wengi sana, na watu wengi wameendelea kumfuatilia kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea hivi punde kimeweza kuwashtua watu wengi sana, na watu sasa wameanza kujiuliza, hivi ni kweli mtangazaji wa TimesFM ameamua kuondoka na kuachana kabisa na TimesFM? Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya interview ambayo aliweza kuifanya Lil Ommy, aliwahi kufanya interview nyingi, lakini interview aliweza kufanya na Salama Jabiri aliweza kufunguka mambo mengi sana, na Lil Ommy aliweza kufunguka kuhusiana na kuondoka TimesFM. Ikiwa kuna ofa yoyote ambayo inaweza ikatoka, yeye anaweza akaondoka na akaamua kwenda kufanya maisha mengine, kutafuta changamoto nyingine. Lakini kitu ambacho alikuwa anakisisitiza zaidi ni kuhusiana na mikataba. Unaelewa kwamba watu wanashindwa kuelewa nini maana ya mkataba. Sometimes mtu anaweza akaamua kwenda kufanya kazi sehemu, lakini mikataba yake na misingi ya kazi yake anakuwa hajaiweka sawa. As a result, anapoelekea kule anaacha kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Akiwa TimesFM, Lil Ommy ameweza kusimulia mambo mengi sana. Ameweza kusimulia jinsi ambavyo aliweza kufika TimesFM, na moja kati ya interview ambayo aliweza kufanya na Master J ndio interview ambayo iliweza kumpa kazi TimesFM. Amekuwa akiongea haya mambo mengi sana kuhusiana na career yake ya utangazaji, kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kufanya hustling mpaka kufikia pale ambapo saizi watu wamekuwa wakimuona kama brand, na watu wengi wanatamani sana kufanya kazi Lil Ommy kwa sababu ni mmoja kati ya watangazaji ambaye amekuwa anafanya vizuri sana. Kila mmoja tunafahamu anamfuatilia sana mtangazaji huyu ambaye ana make headline sana na vipindi vyake. Kiufupi, ana kipindi kizuri sana ambacho amekuwa akihoji mastaa. Sasa alikuwa anazungumza kuhusiana na kuondoka kwake pale, lakini kitu ambacho aliweza kukizungumza ni kwamba hawezi kuondoka pale ikiwa makubaliano mazuri na sehemu ambayo anaelekea hayako sawa. Na kitu kingine alichosema, hawezi kutokea mlango wa chumbani, yani lazima apite sebuleni na nini, yani afate misingi yote ile ya kazi, afate kila kitu ambacho kinatakiwa, yani aongee na bosi wake ambaye amemwajiri na vitu kama hivyo ili aweze kuondoka. So hizi zilikuwa tu ni story ambazo alikuwa anazungumza kupitia mahojiano tofauti tofauti ambayo alikuwa anafanyiwa, na hakukuwa na uthibitisho wowote kwamba mtangazaji huyu wa TimesFM anaweza akaondoka na kuachana kabisa na TimesFM, kwa sababu TimesFM ni moja kati ya redio ambayo imeweza kumfanya akaonekana yeye hapo, ingawa kitu ambacho amekifanya yeye ni kikubwa zaidi. As a result, ameweza kuonekana kwamba Lil Ommy ni moja kati ya watangazaji wakubwa sana na ni moja kati ya watangazaji ambao wana talent kubwa sana. Sasa bwana, kupitia TimesFM ambayo ni page yao ya Instagram, wameweza kuposti kitu ambacho watu wengi sasa wameanza kujiuliza, huyu jamaa anaenda wapi? Anaenda kwenye redio gani? Anaenda kufanya kazi wapi? Nani tena kamuiba? So comment zimekuwa ni nyingi sana na watu wanafikiria tu moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz ndio atakuwa ameweza kumchukua mtangazaji huyu wa TimesFM. Kupitia page yao ya Instagram TimesFM wameweza kuandika kwamba jioni ya leo Lil Ommy amekosa cha kuongea akiwaaga watangazaji na mkurugenzi, wakawa wamewa hashtag pale wakurugenzi, watangazaji wenzake wa The Playlist, vitu kama hivyo. Sasa watu wakaanza kujiuliza, Diamond Platnumz tena ameweza kuwekeza mpunga kwa Lil Ommy ili aweze kumchukua na kumpeleka Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza watu wengi sana, na kiukweli Lil Ommy ni moja kati ya watangazaji ambao ameonekana na msimamo mkubwa, kwa sababu ilionekana wazi kwamba tayari kuna redio ambazo zilikuwa zinamhitaji, kuna redio ambazo zilikuwa zinatamani kufanya kazi naye, kuna redio ambazo zilikuwa zinataka zimchukue, lakini inaonekana kwamba alikuwa na misingi yake ya kazi. Aliweza kufunguka pia akasema kwamba hata marehemu Ruge tayari alikuwa ashaanza kuzungumza naye, kujaribu kuona kama ataweza kufanya naye kazi, lakini ilifikia sehemu wakawa hawajamalizia mazungumzo mpaka pale ambapo mauti yalimkuta. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana na kimezidi kupenya na kinazidi kusambaa, na mahojiano Yamekuwa mengi sana mitandaoni, watu wanauliza Lil Ommy anakwenda wapi, lakini watu wamepigia mstari na kusema kwamba Diamond Platnumz ndo atakuwa amemchukua Lil Ommy, lakini hakuna uhakika. Hapa kuna redio mbili ambazo zinaweza zikawa zimemchukua, redio au television. Kuna mawili, au ameenda Clouds au ameenda Wasafi, lakini asilimia kubwa watu wengi wanaamini kwamba Lil Ommy atakuwa ameenda Wasafi TV na Wasafi Radio kwa sababu ni moja kati ya redio na kampuni ambayo inaongoza kwa kununua watangazaji na inajaribu pia kufanya brand yao iwe kubwa zaidi, kufanya kazi kwa bidii zaidi ili kuweza kupata wateja wengi sana, kupata fan base kubwa na kuweza kufuatiliwa zaidi, kwa sababu Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio ni moja kati ya platform ambayo kwenye upande wa YouTube ndo wamewekeza sana, lakini huku ambako watu wengi pia ambao labda hawana smartphone, unajua hawana bando na nini, bado kidogo wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kuwekeza. Sasa watu wanajiuliza ni kweli Lil Ommy atadondoka pale Wasafi, kwa sababu ukaribu wake pia na Diamond Platnumz sio kwamba ni ukaribu mbaya, una ukaribu mzuri, kwa sababu aliweza kufanya naye interview moja kali sana ya kizazi kama msemo wake wa Lil Ommy ambao anapenda kuutumia, na baada ya kufanya hiyo interview kuna baadhi ya picha ambazo zilisambaa. So watu wakawa wana relate hizi picha, wanaziunganisha picha na kuhisi kwamba tayari Lil Ommy atakuwa amedondoka pale Wasafi. Sijui wewe una maoni gani na unawaza nini? Unahisi Lil Ommy atakuwa kweli amedondoka Wasafi TV na Wasafi Radio au tu ni rumors ambazo zimeanza kusambaa? Lakini mkurugenzi ameweza kuthibitisha kwamba Lil Ommy na Army Girl hawatakuwepo tena TimesFM, na inaonekana ni wazi kwamba wameweza kuaga watangazaji wao, na ni moja kati ya kitu ambacho labda mtu anajaribu kwenda kuangalia changamoto zingine, lakini pia mtu anaenda kwa manufaa, unaelewa? Yani mtu hawezi kuhama sehemu, labda hapa alikuwa anakula milioni 1 alafu aende sehemu nyingine aendelee kula mshahara ule ule wa milioni 1. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni improvement, kwamba kuna vitu vinaongezeka, aidha mshahara na nini, na pia hata jina linazidi kukua kubwa zaidi, na Lil Ommy ataongelewa sana kwa sababu hizi tu ni tetesi za chini ya carpet. Hakuna mtu yeyote ambaye anafahamu Lil Ommy kaenda wapi, kaenda radio gani. Kwa hiyo hizi ni za chini ya carpet, na zitakapokuwa official zaidi tutakusogezea hapa hapa. Dondosha comment yako hapo chini utuambie unahisi Lil Ommy atakuwa amedondoka radio gani. This is Bongo Touch and my name is JS.